Kwa hiyo usije ukajikita sana kutaka kupata kitu ambacho ni perfect at 100%, lakini ukipata kitu chenye udhaifu kina uwezo wa kuja kuwa ni kitu bora na cha thamani. Lakini kile kitu ambacho inawezekana unaona ni kibora, ni cha thamani, kumbe hicho hicho ndo kije kionekane ni kidhaifu. Maisha yako ya mapenzi, usipambane sana kumpata mtu ambaye unampenda sana ndo unahisi ni sahihi wa kuweka kwenye maisha yako ya ndoa. Lakini tafuta mtu ambaye haujampenda sana ila amekupenda kwa dhati, huyo ndo anafaa kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Maisha yako hayahitaji kuendesha ndoa yako kwa pressure. Unapokuwa na mtu unampenda, ina maana atakuendesha. Mtu unayempenda anakumiliki. Mtu unayempenda ana thamani kuliko wewe. Mtu unayempenda ana say, ana mamlaka kuliko ya kwako, kwa sababu wewe uko mdogo, uko humble. Na nature ya mwanadamu huwa ni kunyenyekea kwa mtu ambaye ana thamani au unayempenda au anayekuzidi.